Uliona pale mi location nilivyosemwa pale.
Nimeona mwanangu.
Uliona nilivyokuwa mimi namuelekeza director hajui kuigiza vizuri. Bwana igiza hivi igiza, ananitukana, anafanya, ananiambia mimi matusi makubwa. Kwa nakuomba ndugu yangu, chukua namba za wasanii wote. Usiache namba ya kameramani. Yule kameramani Mbwembwe ni jamaa ambaye anajituma, ana nia, ana speed na ana spirit ya kazi. Mwanangu, mimi nakwambia hivi, tunatoboa mwaka huu.
Sikiza. Sawa mwanangu, mimi nakuelewa, lakini mwanangu next time kama za kipumbavu kama hizi mimi sizitaki.
Ya mwisho hii.
Leo tuende wapi? Uende location. Mimi nikamuuliza mimi vipi? Ananiambia mimi sitaki location. Nimsubiri PM anipeleke kule nikakate kuni kwa ajili ya kupika. Mimi kuja kukata kuni huko. Cha kwanza. Yaani kuanzia leo, kesho na kesho sito shoot. Nikimuuliza kwa nini, maagizo ya director ambaye ni wewe kutoka kwako. Lakini pia jana wakati tunaenda location pale, nimepita kuniita pale kwenye mti, akaanza kunitongoza. Kanitongoza, mimi nikamkataa. Baada ya pale ananiambia naenda location, nafika pale kwenye kushoot ananiambia nikapate stand. Stand kaacha ndani na uko wapi? Kambi mwenye makusudi. Narudi kule location nakuta wanashoot na stand nyingine. Naambia okay sawa. Nani cameraman stand hapa, naomba simu zangu nicheze. Oh, simu zako zimeisha. Sasa hiyo ina maana gani? Kwamba mimi si shoot. Na maana toka jana sijashoot. Leo pia nikate kuni. Kwa hiyo baba mimi nimefikiria hapa. Nasubiri nguo zangu zikauke nirudi nyumbani. Baada ya siku 3 mimi nitarudi. Sababu sasa nitakaa hapa nafanyaje? Sina cha kufanya.
Sasa nikwambie kitu kimoja baby. Listen to me. Sawa.
Nakusikiliza.
Mimi ndo chief wa hii kambi. Ukisikia chief wa kambi ni director. Ambaye director ni nani? Ni mimi hapa. Kwa hiyo hakuna mbuzi yoyote ambaye wewe anaweza kufanya usifanye kazi hapa. Na isitoshe, mimi mara nyingi huwa namwambia kwamba sikia, namhitaji mama yako aje ashuti hapa. Ananiambia nimekwenda nimemuuliza, ananiambia kichwa kinamuuma, anajisikia vibaya, nimwache apumzike, kisha baadaye ndio utashuti. Kwa sababu mpenzi wangu nakupenda na nahitaji ufanye kitu vizuri katika ubora uliokuwa mzuri. Kabla sawa, mwache apumzike, basi nipangie schedule ya wasanii wengine ambao wapo waweze kufanya kazi. Lakini kumbe nimekuja kugundua hii vita ni vita ya mapenzi. Amekutongoza, eh? Na kwanza kwa nini anamtongozaje mama yake? Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo baba wa hii kambi. Hii kambi mimi ni baba. Na kama mimi ni baba, wewe ni mama, mama yao, mama lao. Sasa inakuwaje anamtongoza mama lao? Huo ni upuuzi ambao una msingi na ni upuuzi wa kupuuzwa. Sasa mimi nitadili na watoto kama hao wenda wazimu ambao akili hawana. Kwa sababu wao wameelewa katika mazingira ya shida, mazingira ya uswahilini. Watoto ambao wamezaliwa uswahilini, washavutaga mabange huko kipindi hicho, akili haziko sawa. Na wewe hujamkubalia kweli wewe mwanamke.
Sasa naanzaje kumuonyesha kama namtaka?
Kweli?
Mimi sijamkubalia.
Hapo tu unaponichanganya msichana. Jamani. Kama kambi iendelee hivi tushuti sinema moja moja kwa siku. Ukiondoka utanipa shida ya mwanamke.
Haya bwana, kwa hiyo ndio hivyo.
Ah, yani sio ndo hivyo. Mimi siwezi kukubali ujinga kama huu kaendelea.
Ya ulicheza vizuri, uliigiza ile sini.
Yeah. Au sio? Ah, subiri, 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 subiri.
Tuwenzetu mwanangu.
Taratibu kwanza mwanangu. Unajua nini? Mbali na yote unavyonipanga, acha kunipanga. Kunaisha hapa mimi sielewi mpaka saa hizi. Alenitoa town mpaka hapa nani? Si wewe? Nije kufanya nini?
Fanya kazi.
Nije kufanya kazi au sio?
Najua.
Lakini mazingira ya kazi sielewi. Asijui malipo kiasi gani nalipwa. Umeelewa? Michongo sielewi, vyakula hapa ni ovyo, sema kulala ovyo. Mbona mwa hii kambi ya kishenzi kabisa hii ndugu yangu? Eh? Kambi ya kijinga wewe umenileta kama hii. Sikiza mwanangu. Mimi hapa kwa leo naondoka. Hapa sibaki. Usiseme nataka kujua nalipwa shilingi ngapi? Si umeelewa? Nalipwa shilingi ngapi? Sifanye kazi bure mimi hapa, usikia? Sifanye kazi bure, mimi nakumind kichizi. Wewe ndio umenitoa tano umeleta hapa. Na sio mtu mwingine yote, mimi nakujua wewe. Mimi hao siwajui pumbavu pumbavu, si director si nani, mimi siwajui jinga jinga hao. Mimi nakujua wewe hapo.
Ibra. Ibra ni mwanangu. Tena mwanangu sana, mwanangu sana. Tulikotoka sio haba. Naomba ndugu yangu tukijaze kibaba. Unajua sanaa yetu ni pana sana Ibra.
Umeelewa?
Sanaa ni pana sana. Na hii sanaa sasa hivi kwanza inataka moyo unajua.
Mimi nakurespect sana ndugu yangu kwa sababu una moyo wa kufanya na una moyo wa kujituma na una moyo wa jambo. Heshima kwako katika hilo. Lakini kitu kingine kuhusu wala kulipwa, wengine wanasema wanalipwa wanafanyaje, wewe achana nayo. Mimi mwanangu nimekuita. Lakini sababu ya kukuita mimi ni kwamba tuje tufanye kazi. Kuna sometime unaweza ukafanya kazi bila kulipwa ukajifunza jambo.
Mwanangu wewe, umesikia? Hiyo michongo mimi sitaki kusikia kabisa hiyo michongo. Si unanielewa? Sitaki kusikia kabisa hiyo michongo. Wewe usingeleta hapa mimi. Ah, utanieleza nini sasa hivi? Yaani ni kipi ambacho utaniambia mimi nikuelewe kuhusiana na hii kambi? Ni kipi kuhusiana na hii kambi? Mimi nikuelewe ni kipi? Ni kipi? Nauli ya kwangu. Kula kwenye kwa kwangu. Kulala na lala kwa shida. Ndugu yangu, kazi za kijinga kama hizi? Never. Sifanye pumbavu kama wewe, mimi na sepa zangu. Umeelewa?
Ndugu yangu, usipofanya hii kazi utakuwa umeniangusha mimi ndugu yangu. Utakuwa umeniangusha sana sana sana. Hebu naomba usiache kuifanya hii kazi. Nakuomba sana Ibra. Naomba tufanye kazi. Mimi najua unapitia changamoto nyingi sana kupitia hili. Wewe utakachokiona kwenye hichi kambi achana nacho, kwa sababu producer na director wana lao, wanaolifikiria na wanaolitenda wao. Lakini mimi nachokuomba wewe kuwa mvumilivu na mchongo mmoja. Sababu ya kukuitia hapa ni mchongo mmoja. Hapa kuna sinema 50. Zinatakiwa zishutiwe ziende kwenye channel. Najua unajua kabisa hapo ni mpunga mrefu. Lakini kitu kikubwa nilichokuitia ni kwamba nataka uone mazingira jinsi watu wanavyoandaa kazi, wanavyofanya, kwa sababu ulikuwa una ndoto na nia ya kutaka kufanya kazi mbeleni. Kwa hiyo sasa tunasoma picha, tunasoma mchezo ili tukafanye jukumu la kuandaa kazi zetu sisi. Hii kambi ni ya mwisho. Yaani kambi ya kutumikishwa kwamba fanya hiki, amka hivi, fanya hivi. Uliona pale mimi location nilivyosemwa pale.
Nimeona mwana.
Uliona nilivyokuwa mimi namuelekeza director hajui kuigiza vizuri, bwana igiza hivi igiza, ananitukana, anafanya, ananiambia mimi matusi makubwa. Kwa nakuomba ndugu yangu, chukua namba za wasanii wote, usiache namba ya kameramani. Yule kameramani Mbwembwe ni jamaa ambaye anajituma, ana nia, ana speed na ana spirit ya kazi. Mwanangu, mimi nakwambia hivi, tunatoboa mwaka huu.
Sikiza. Sawa mwanangu, mimi nakuelewa, lakini mwanangu next time kambi za kipumbavu kama hizi mimi sizitaki.
Ya mwisho hii.
Tunadhalilishana ujue.
Hii kambi ya mwisho baba. Tunakwenda kufanya mimi najua.
Tunadhalilishana. Mimi nimeonekana sana unajua mwanangu. Ah, so issue mwanangu.
Ile umenielewa? Hii kambi ni ya mwisho. Tunakwenda kuandaa kambi.
Mimi nataka kuondoka, muda umeshafika. Tulivyokubaliana sivyo na tunavyoenda tofauti.
Mama yangu, kwanza naomba uniwie radhi sana. Kwa sababu hili sio tatizo langu mimi, tatizo la director mama. Sawa, aliniambia kwa anahitaji mama mmoja tu ili mada aweze kudili naye. Sasa mama unapoondoka director atashoot na nani sasa mama?
Kiongozi unanikosea. Wewe ulikuwa unajua fika mimi nina simu moja. Kwa hiyo unidamshe kila asubuhi asubuhi. Sio ungenipange tu nije muda wote.
Kwa hiyo mama anataka kuniambia unaidharau simu moja kweli?
Hapana.
Ah, kitu kingine mama yangu unisamee tu mimi kwa sababu mimi kwenye hizi kazi ndio kwanza naanza mama. Sifahamu kitu chochote kile, namtegemea sana ule director. Yeye ndio aweze kuniongoza. Kwa hiyo yeye ameniambia kwamba anakuhitaji wewe, haijalishi hata kama uwe na simu moja au simu mbili. Ungevumilia kidogo mama yangu, kuomba.
Mimi nilikuwa naweza kukusaidia, lakini nyinyi mnatusumbua. Mchukua visichana ndio kukaa navyo vibinti binti vidogo vidogo. Mimi mtu mzima unaniweka masaa yote. Na nimekwambia nyumbani nina familia ambayo inanitegemea.
Sawa sawa mama, kwa hilo nimekuelewa, ila naomba niwe radhi mama. Ngoja nizungumze na director aweze kupiga simu yako mara moja ili uweze kuwa nyumbani. Kuliko uondoke kurudi tena itakuwa kipengele kingine mama.